Basi leo katika mwendelezo wa Kulfi nikukumbushe hapo nyuma jinsi ilivyokuwa kabla sijaendelea. Baada ya jitihada zote za kumtafuta Kulfi huyu Sikandar Singh, basi aliamua kutumia vigezo vya kumpata Kulfi, lakini polisi ikashindikana, kila mahali ikashindikana, lakini kwa uwezo wa Mungu tu mambo yakawezekana mara tu baada ya kuingia kanisani na kutoa neno lake, basi ikamfanya Susan awaze mbali sana na kumwambia mumewe, bana, naomba umrudishe huyu mtoto, maana huyu mtoto sio wangu. Kama ulimchukua kwa nia ya kusema kwamba ni wangu ili nijue kwamba ni Joshua, lakini sio. Juhudi za David zikakwama na hatimaye akaamua kumrudisha Kulfi. Katika hali ya kumtoa Kulfi, basi Kulfi akawa akitafuta Sikandar Singh. Mara tu baada ya kutoka katika barabara akawa anaita Sikandar Singh, Sikandar Singh, Sikandar Singh alikuwa wakati huo yupo kwenye gari. Basi hatimaye akasimamisha gari na kumwona Kulfi. Baada ya kumwona Kulfi akashuka kwenye gari bana. Kulfi naye akatizama huku na kule, akamwona Sikandar Singh wakati anaita. Basi hatimaye mbio zikatoka shamla shamla kibao, akisema kwamba leo nimemwona Sikandar Singh wangu. Basi katika hali ya kukimbia gari ilikuwa linakuja spidi kweli kweli, likampamia Kulfi. Basi Kulfi baada ya kupamiwa akaanguka chini na maua yakamwagika. Maana tuelewe kwamba alienda sehemu fulani ya ibada akachukua baadhi ya vitu kwa ajili ya ibada ili aonyeshwe. Tunaendelea. Basi baada ya hapo Sikandar Singh akakimbia na kumchukua Kulfi, wakati huo damu zikimiminika, ndipo akapandisha kwenye gari la huduma ya kwanza na kumpeleka Kulfi katika hospitali. Kufika hospitali hapo, basi unaambiwa kwamba dokta ambaye hajawahi kufanya operation hata mara moja, basi alipoletewa Kulfi akasema kwamba inabidi msaini kwa sababu hii ndio utaratibu, kabla sijamfanyia surgery lazima msaini. Sikandar Singh akauliza, kwa nini hivi dokta, mimi nachohitaji awe mzima tu.